Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari ambayo tunapenda kufikisha mezani leo ni kuhusiana na sikukuu ya wanasimba katika msimu 2024. Leo ndio ilikuwa kilele cha siku ya Simba Day ambapo imeweza kufanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa unaofahamika kama Lupaso. Mchezo umeweza kutamatika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya APR kutokea pale nchini Rwanda. Habari ambayo kubwa imezua gumzo ni mara tu baada ya Simba Sports Club kutangaza kikosi chake chote ambacho kitakwenda kushindana katika mashindano mbalimbali katika msimu huu wa mashindano 2024 na 25. Kumezuka gumzo ambalo kipa aliyekuwa akifahamika kama Aishi Manula kutokuonekana katika kikosi cha mnyama mkali Simba Sports Club katika msimu 2024 na 25. Na mashabiki wengi wameweza kuuliza Aishi Manula yuko wapi na jambo gani limemsibu mpaka asiweze kuendelea na Simba Sports Club. Mara baada ya maneno hayo kusambaa huku na kule, ameweza kufunguka WAKALA Wa AISHI MANULA anayefahamika kwa jina la Jemedari Said kuhusiana na mchezaji wao huyo ambaye anaikuwa akiitumikia Simba Sports Club. Ameandika hivi katika moja ya mitandao yake ya kijamii kuhusiana na mchezaji wake ambaye ni Aishi Manula ambaye Simba hawajaweza kumtambulisha katika kikosi chao kipya kinachokwenda kushindana msimu 2024 na 25. Ameandika hivi katika mtandao wake wa kijamii: tumesikitika na tunajiandaa kulipeleka swala hili mbele ya mamlaka za mpira ndani na nje ya nchi. Tumezungumza na wanasheria wetu kuona namna watakavyoshughulikia swala la klabu ya Simba na mchezaji wetu Aishi Manula kwa kitendo cha Simba kumzuia mchezaji kucheza soka ambacho kinapingana na kanuni za FIFA. Mchezaji haumwi wala hana jeraha lolote, hajawahi kupewa taarifa yoyote na klabu yake ambayo ana mkataba nayo kwa mwaka mmoja kuhusiana na chochote cha klabu. Hajawahi kuambiwa kupima afya, kwa hiyo hajapima afya kama wengine. Hajashirikishwa kwa namna yoyote kwenye mazoezi ya Misri mpaka timu inarudi, hajaambiwa lolote. Na leo Simba imetangaza kikosi chake, yeye hajatajwa popote mpaka meneja wake alipolalamikia ndiyo jina lake likatajwa. Alipata timu ambayo iliandika barua kwa Simba Sports Club kumwomba mchezaji, lakini Simba wamekataa na wao hawamtaki na kumwacha aondoke akacheze hawataki pia. Mchezaji maisha yake ni mpira na Simba wanamzuia mchezaji kucheza mpira. Wanasheria watatuambia kanuni za FIFA zinazungumziaje na zile za TFF kuhusiana na uhuni huu wa namna hii. Mwisho, Simba kama klabu inatoa meseji gani kwa wachezaji wengine? Ndugu Jemedari Said akamaliza ujumbe wake kwa kusema kitendo kama hicho hakikubaliki. Bwana, wewe kama mwana Simba kindakindaki, kwa swala la Aishi Manula kukosekana katika kikosi cha Simba Sports Club msimu 2024-25, wewe jambo hili unalipokea vipi na ni nini maoni yako kuhusiana na sakata hili la Aishi Manula pamoja na Simba ambapo mpaka hivi sasa haijulikani hatima yake ni vipi? Shuka hapo neno kutoa natoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.